Karibu sana kwenye hii channel, uko hapa na Vedasto Makota. So kwenye hii video naenda kuletea simu aina Tecno Camon 15 Pro, simu iliweza kuwashangaza watu wengi sana kiasi kwamba imefika mpaka bara la Asia.
Say what?
Kwa kitambo kirefu sana Tecno amekuwa akijulikana kwamba huwa anatengeneza simu nzuri na simu zenye ubora mkubwa sana. Na Tecno ameweza kumaintain hii sifa kwa kutoa simu yao nyingine aina Tecno Camon 15 Pro na kuiweza kuiboresha zaidi na kuweka uimara mkubwa kiasi kwamba imeweza kuwashangaza watu wengi sana. Waweza ukawa unashangaa ni kitu gani hicho kikubwa ambacho Tecno wameweza kukifanya kwenye Tecno yao hiyo aina ya Camon 15 Pro kiasi kwamba imekuwa ikiwashangaza watu wengi. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie video moja ambayo nitakuwekea hapo, na baada ya hiyo video tutaenda kuiangalia hiyo simu kiundani zaidi.
Baby, I don't understanding.
Sasa baada ya kuona hiyo video, nadhani unaweza ukajionea mwenyewe ni namna gani Tecno walivyoweza kujitahidi sana kuanzia kuweza kumaintain sifa yao kubwa ya ubora wa simu zao na pia kufanikiwa kulikuza jina lao mpaka kufika bara la Asia. Tecno Camon 15 Pro ni simu ya mwaka huu iliyotoka tarehe 21 na tutaenda kuiangalia kiundani zaidi tukianza na display ya hiyo simu. Hii simu inakuja na display ya screen 6.6 inches pamoja na IPS LCD display yenye 84.3 screen to body ratio. Display ya Tecno Camon 15 Pro inakuja na HD resolution ya 1080p. So tukija upande wa memory, Tecno Camon 15 Pro ina memory ya 6 GB of RAM yenye storage ya 128 GB, na kama wewe ni mtu ambaye una matumizi makubwa sana, yanamaanisha kwamba unatunza vitu vingi sana kwenye simu yako, basi Tecno hawajasahau kukuwekea sehemu ya memory card ambayo unaweza ukaweka memory card na ukaexpand memory storage yako. So tukija sehemu nyingine ya tatu, battery ya niseme battery capacity. Kwa upande wa battery, Tecno huwa anajitahidi sana, na kwenye hii simu ameweka 4000 milliamperes ambayo una uhakika kumaliza nayo siku bila kuiweka tena kwenye charge. Tukija sehemu ya nne, sehemu ya kamera, Tecno Camon 15 Pro inakuja na kamera 4 upande wa nyuma, na main camera lens ikiwa na 48 megapixel na nyingine zikiwa na 5 megapixel, 2 megapixel pamoja na QVGA. Kamera ya nyuma inaweza kurekodi HD video, yani 1080 katika 30 frames per second. Kwa upande wa mbele au niseme selfie camera ni motorized pop-up camera yenye 32 megapixel, na hapa ndio tuliweza kuona maajabu yake mwanzoni mwa hii video. Tukija kwenye upande wa platform, Tecno Camon 15 Pro inakuja na 12 nanometer processor aina ya MediaTek Helio P35 inayo support Android version 10 na yenye latest operating system ya Tecno Hi Operating System 6.0. Kiujumla naweza nikasema Tecno wamejitahidi kwenye kuweka ujuzi wao mkubwa kwenye Tecno Camon 15 Pro na kuweza kutoa simu ambayo ni nzuri yenye features nyingi nzuri na kushangaza sana watu wengi. So kama unapenda content ya aina hii kuhusu simu pamoja na laptops, basi usisahau kubonyeza subscribe button na kubonyeza ile notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata updates na notification pale video mpya itakapotoka. Jina langu ni Vedasto Makota na tukutane kwenye video nyingine. Peace out.